Chieng'no.
Ok an mana sere, apani gin ema giseraga.
Ehe.
De giwinjo gi Kiswahili. Aparo ni da, maybe kik mondo kik ariambi anyalo penjo gi Kiswahili bende.
Okay. Yes. Okay, fine, please.
Yeah, naulizwa niliwapataje na we nikikuja kuanika gi yangu ya taekwondo naulizwa kama ni mimi nilianza kutupa Kiswahili ama ni aje, nikasema pana, ni wewe ulitupa. So we utasema ndio ama la, utasema siko, utasema kwa kisema kwa Kijako, juu Kijako sema tu kwa Kiswahili anyway. Alafu hivyo ndivyo tulikutana yeye.
Okay.
Yeah. Wote tulikutana kwa hii njia ya martial arts tu, yani awacho ga ni kama itiye michieme.
Emichieme.
Ok inyal dhi chiemo oko kama opogre. Kinja siasa kanyo miyute, kinja ang'o kami kata kinja church kanyo miyute tu. Koro an nikech ne gihero martial arts kanyo kama norome.
Okay. Aha, manyiso ni gite gibere martial arts.
Yeah. Gite gibere sana sana.
Very nice.
Yeah, nikech en osebedo en coach mar martial arts, kickboxing, to osebedo national champ mar heavyweight mar kickboxing Kenya ka ma ji ong'eye gi mano.
Koro Nyasaye. Oh. Wow.
Yeah.
Unyuolo nyithindo adi kod Mikai?
Wanyuolo nyithindo 5.
Nyithindo 5 kod Mikai.
Yes. Yawuoyi 4, nyako achiel.
Yes.
Nyako en achiel e udi gi te.
Aha.
Yeah.
To Nyachira?
Nyachira e dhako matin.
Eh.
Mano gigo lalaga matin.
Okay, dhako matin.
Koro ni dhako matin e nyachira.
Unyuolo go nyithindo adi?
At least kawuono ang'e dhako matin wan go gi nyithindo 3.
Nyithindo 3.
Ma gin yawuoyi 3.
Aha.
Matin an gi yawuoyi 7 gi nyako achiel kende e ot.
Wow.
Yes.
Wacha sasa nirudi kwa hawa warembo wangu. Cecilia, ulipokutana na mpenzi wako Takid, ni nini ilikufurahisha kwake? Manake yeye mwenyewe anasema ni wewe ulianza na kurusha mstari na si kitu normal sana kwetu sisi wanawake. Hata kama umependa mwanaume utaanza mimi unaweza ni tunaweza ishi nini nini. Nini ilikufurahisha kwanza kwake?
Kitu ilinifurahisha venye anasema ati alikuja kuomba pegs ni mchezo ndio ilinifurahisha.
Yes. Mchezo.
So mchezo hiyo ya taekwondo, juu alikuwa coach wa taekwondo hiyo wakati.
Okay. Aha.
Nikamwambia napenda sana lakini venye nimekaa huku sijajua gym iko wapi yenye naweza enda kujifunza.
Yes.
Akaniambia mimi ni coach, nisaidie na pegs. So kutoka hapo ndio pia akaona msichana mrembo akaanza kurusha lugha na mimi pia nikaingia tu box yake.
Yes. Aha. So ukiangalia sana total mmekaa kwa hii ndoa kwa mwaka kama ngapi hivi?
25.
25 years.
Yeah.
Wow, mtatuambia siri yenu manake pia kuishi na mke mwenzako si rahisi.
Yeah.
Wacha nije kwako sasa Miriam. Wewe naye kuliendaje ukakutana Mariam, sorry.
Mariam.
Kulikuwaje ukakutana na mpenzi wako Takid? Kuliendaje? Na pengine alikwambia ako na mke ama kidogo alikuchanganya, mimi sina mtu.
Hata mi nilikuwa mwanafunzi wake, nilikuwa na train hiyo taekwondo na kickboxing at that time.
Okay.
Alikuwa na gym pale Dandora Phase 2. So mi nilikuwa tu pale kama mwanafunzi, nilienda nika enroll, nikakuwa nacheza huyo mchezo wa taekwondo na kickboxing. Na from there ndio kidogo kidogo sasa sijui nitasema ilitoka kwa kickboxing na taekwondo ikiingia sasa kwa love na
Yes.
Mapenzi hisia.
mapenzi hisia.
Mapenzi hisia ndio hiyo sasa.
Tingisha kichwa kidogo.
Okay.
Sasa kichwa kikatingika kidogo pale tena pia mistari hivi hivi akarusha pia yeye, kuna vile pia yeye ni kama alikuwa ametaka kucheza huo mchezo wa dondia, sasa atoke kwa kickboxing na nini aingie kwa Mariam, sasa ajue Mariam yuko vipi, pia acheze cheze na Mariam kidogo.
Yes. Aha.
So pale ndio hapo ndio mapenzi yetu ilianzia. Hapo ndio tulianzia.
So wewe pia ndo ni wewe mwenyewe kwanza ndo pia ulianza na kurusha mstari pale pia.
Yeye ndo alianza.
Ni yeye ndo alianza. So hapa tena sasa ilikuwa wow.
Wewe ndio ulianza, acha kunirushia macho ya kando, wewe ndio ulianza.
Leo umegeuza na ndio ulianza.
Wewe ndio ulianza. Nakuteteaga leo sikutetei, wewe ndio ulianza.
Oh.
Je, ataoa watatu na Mariam ataitika kuwa na mwenzake pia? Nadhani kwa sasa nitarudi sasa kwa Cecilia atuambie. Cecilia, vile mume wako alikukalisha chini akakwambia ati mimi nataka kuongeza mke mwenzako, ulisikiaje?
First kutoka mwanzo nilikuwa naona dalili ya yeye kuongezea. Kwa sababu hiyo wakati yeye alikuwa akitaka kuongezea wa pili, mimi already nilikuwa nishahamia Githurai 44, yeye alikuwa bado anaendelea na mazoezi ya Dandora.
Okay.
So alikuwa anatoka 44 anaenda Dandora.
Yes.
So ile venye tu mwanamke una sense ile ati huyu sasa inaonekana kuna venye anacheza nje.
Kulikuwa na vitu gani pengine zilifanya ukaona ni kama huyu pengine anaweza niongezea?
Hizo tu ma phone calls nini na ile tabia yetu tu ya kuangalia kupitia pitia ma messages, unaona tu
Okay. Yes.
Nikapata message ya huyu nani Mariam. So from there ndio tukakaa chini, nikamwambia kaka, unaona tunataka kuongezea baada ya kushinda una enda enda ama yani kuna saa unakuja late ukisema ati uko class na kumbe uko na nani, kuna huyo mwanamke uko na yeye, hebu mlete tujuane.
Yeah.
From there si ndio akani introduce kwa Mariam.
Okay.
Na ikakuwa tu okay na tukaishi, ona saizi we have 25 years.
Mbona Cecilia uko na roho ngumu hivyo?
Ngumu.
Okay, the first day yenye sasa ulikutana na Mariam, sasa ameleta Mariam, ilikuwaje?
First day, yani haikukuwa rahisi.
Yeah. Okay.
Nisiseme ilikuwa rahisi juu itakaa ni kama mimi ni from another world, si ndio?
Mm. Yes. Mhm.
So haikukuwa rahisi, kulikuwa na ups and down, kulikuwa lazima ningemjua juu pia yeye anijui, simjui kama yeye ni mtu mzuri ama anijui kama mimi ni mtu mzuri.
Mhm.
So kulikuwa na mivurugo mivurugo, but with time tumelearn kupendana.
Watoi?
Watoi wanampenda na watoi wa Mariam wananipenda.
Mm. Okay. Mariam, nakuja kwako. Hoja yako sasa ni tofauti, maanake Takid ni yeye aliku approach akakukatia. So huku yeye akasema Cecilia mwenyewe alimrushia mamistari. So kuliendaje vile mwenyewe sijui kama akikutongoza alikwambia na bibi yeye mwenyewe. Na sasa ulichukulia aje? The first time ukikutana sasa na Cecilia, how was marriage? Ilibidi wamehama maybe waende kwa nyumba kubwa ama ni hapo hapo mnaishi?
Ha.
Mhm.
Okay, first naweza sema alikuwa anajiintroduce akiwa na, alikuwa anasema ako na bibi na watoto watatu.
Mhm.
Hiyo time alikuwa na 3 boys au vijana wake wakubwa.
Mhm.
So haikukuwa siri ati hakukuwa anajiintroduce anasema ameoa ama ako na watoto, hakuwa msiri.
Mhm.
So nilikuwa najua, na ndio nilivyosema mapenzi ikianza ujuagi ni wapi unaangukia.
Mhm. Yes.
Si ati sikujua nikasema naenda pale kwa sababu nimesikia kuna bibi na watoto, nikasema naenda pale sasa mimi kujigamba ama kufanya nini ama niende nikachukulie kama mimi ndio mke, hapana.
Mhm. Mhm.
Nikienda pale nilikuwa na roho safi kwa sababu nimempenda pia Takid.
Mm. Aha.
Ya, na polygamy ni kitu iko, si mimi mke wa kwanza kuolewa bibi wa pili ama nitakuwa wa mwisho, bado wataendelea.
Mhm. Mhm. Yes. Aha.
So mimi nilipenda Takid na nikampenda yeye na familia yake yote.
Mhm.
So nikienda pale naye pia mke wake Cecilia ni understanding, naweza sema ni mke mzuri, sababu hakukubali ati kwa sababu alipenda mume wake ndio tena sana na ni mrembo na ana kila kitu ambayo mwanaume anaweza hitaji.
Wow. Mm. Mhm.
Lakini sasa aliona kwa sababu mwanaume anataka sana wengi, wacha tu nimkubalie sababu hata nikikataa atafanya nini, ataoa, unaona.
Mhm. Mhm.
Na akakuja pia akanipata mimi upande wangu sina hamnazo na yeye na heshima zangu.
Mhm. Mhm.
Unaona, sasa hiyo ndio ilifanya tupendane, watoto wakanipenda, watoto wangu nikazaa pia, firstborn wangu Cecilia pia alinilelea firstborn wangu kidogo, cause ya kuzaa ile ndio mimi first mom, so sijui mambo ya mimba nini, alinisaidia.
Mhm. Aha. Mm.
So ikakuwa tu hivyo, tukakuwa friends na wife pamoja kwa mume mmoja.
Mhm. Mhm. Kuliendaje ndoa yako na Takid? Maanake mimi unaona we ni Mwislamu basi na yeye Mkristo. Kuliendaje? Mlipatana pengine yeye ataslimu ama yeye atabaki tu Mwislamu hivyo basi?
Okay, tukipatana definitely jua Takid si Muislamu na mimi ni Muislamu.
Mhm. Mm.
Na kwa Uislamu tunakatazwa kuoa mume ambaye si Muislamu, naambiwa hiyo ni vibaya, ni shirk.
Mhm. Yeah.
So tunaambiwa hata ukizaa watoto wale watoto ni wa haramu.
Mhm.
Lakini sasa ndio nasema kwa hii society, hii dunia, sisi si Mungu, sisi si Mwenyezi Mungu, sisi tunatenda ile yenye kuna makosa yenye tunaweza fanya ni ile kujirekebisha, sasa ndio inafaa ingie pale.
Mm. Yeah. Mhm.
So mimi nikipenda nilipenda Takid nikijua si Muislamu.
Mhm.
Na Takid naye alisema anaweza slimu kwa sababu anapenda hiyo dini, na mi haja yangu kubwa ni akisha slimu, mi ni haja yangu kubwa ni pale ni nikaa mume wangu awe wangu wa halali, watoto wangu wawe wa halali. Na hiyo sasa kwa upande wetu ni ngumu kwa sababu gani?
Mhm.
Cecilia yuko pale, unaona? Cecilia yule pale asipofunga ndoa na mume wake hakuna venye hata Takid akitaka kuslimu atafunga ndoa na mimi Mariam.
Mhm. Aha.
Lazima kwanza afunge ndoa na Cecilia ndio akuje sasa aslimu afunge nini nikaa na mimi Mariam.
Mm. Mhm.
So mi nasemaga tu kwa mambo ya Mwenyezi Mungu tuachie Mwenyezi Mungu, tuache kujudge sana ili hali Mwenyezi Mungu yuko pale na tunasomeshwa dini tunafuatilia tu.
Wazazi walichukuliaje?
First wazazi wangu walikuwa na purukushani, walikuwa wanakataa, walikuwa kwanza ya kwanza ni kukataa juu yule mtu ana mke, nimeenda pale kivipi?
Mm. Mhm.
Unaona, tulivurugana, wazazi walikuwa wamenileta juu kipindi ambacho mpaka mamangu mwenyewe alikuwa hana furaha na mimi.
Mm. Mhm.
Lakini sasa utafanyaje? Mtoto ni wako, utamtupa? Hutamtupa. Itabidi tu ng'ang'ane naye kama mzazi wake na umtie nini?
Mm.
Lakini umueleze yale uliyofanya si vizuri, lakini sasa nishapata mtoto, ndafanya nini? Mimi nishapenda. Sasa ni ile tu nijirekebishe kwa sababu wazazi wako wana furaha, lakini at the end watabaki tu wamefanya nini? Wamefurahia sababu huwezi tupa mwanao. Yeah.
Pengine kama Takid anataka kuongeza watatu, utamkaribisha?
Takid hapo mwanzo juu mapenzi ilikuwa juu na bado inaendelea kwa juu, lakini sikuwa najua kwa nini Cecilia alinikubali. Sasa kwa hiyo muda nimeishi na Cecilia na nikaishi na Takid kama mume wangu for 22 years nimekaa na Takid, ndio nimekuja kujua kwa nini Cecilia alikubali Mariam akaingia. So hata mimi nilikuwa nakataa, lakini saa hii nitakubali watatu akuje.
Okay.
Nimemkaribisha kwa roho mkunjufu, sijamkaribisha nusu nusu.
Wacha pengine nije kwako Cecilia, alafu ndo sasa niende kwa Takid, mume wenyu pale. Pengine tusidanganyane hapo, lazima kuenge na wivu. How do you manage your envy issues? Unaona kama kidogo juu mimi huona video zenyu TikTok, unafanya video na mume wako pale, Miriam pia namuona pale. Pengine pia saa zingine naona kama mko nyinyi nyote. So enga wivu una manage manake?
Nitasema niko special kwa sababu labda ni wisdom God alinipea. I was meant to have a polygamous husband.
Okay.
Kwa sababu kuexplain ni hard, kwa sababu unakaa tu hapo unaona tu life is normal na vitu tu zinaenda vizuri, kwa sababu that's not kitu rahisi yenye wanawake wanaweza fanya.
Wow. Yeah.
Juu hata kwa comment section inakuanga, ai mna manage aje, ai Cecilia we ni mjinga, ai Cecilia we unatumika and all that, but tukiwa pale what you see is what you get.
Yeah.
Yeah.
Pengine umai mpata ati Miriam anapewa attention mingi, saa zingine mume wenyu ako sana huku kwa Miriam. Alafu kidogo kunaendanga jama anafanya balancing.
Hapana. Anafanya balancing.
Anafanya balancing.
Yeah. He knows, anajua kubalance.
So pengine kama anajua kubalance.
Yeah.
Kwa leo sikinyalo keto mix mana matin. Mondo atiek.
Jokisumo. Welo koko donjo. Welo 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 welo. To jatelo be.